أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، أيها المؤمنون، نحن نعيش اليوم في عصر أصبحت فيه الكلمة لا تقال باللسان فقط. Tuishi katika zama maneno yamekuwa hayatamkwi na ulimi peke yake. Kuna watu wanajiita influencer, content creator. Hawa ni watu ambao kwamba wao kila siku, ima siku zote au zaidi ya mara moja kwa siku, au kwa wiki mara moja, au kwa mwezi mara moja, ni lazima wa upload file zao katika social media. Asbahat alkalima la tuqalu billisani faqat, maneno yamekuwa hayazungumzi tena kwa ulimi peke yake, bal tubathu bisuwari wa saut, bal sasa hivi ni picha na sauti pamoja. Watunqalu fi lamhi albasar ila malayini albashar, kwa kadri ya kupepesa zile zinazoitwa content za wafikia mamilioni ya watu. Unwanu khutbatuna al-yawm huwa tatbiqun al-muasir lihadhihi al-aya al-mahiba. Leo unwani ya khutba yetu ni vipi tuweze kuzifahamu aya za Qur'ani kwa mtizamo wa kisasa. Ahibati fillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Qur'ani kuwa tujihadhari na ndimi zetu, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhadharisha na ulimi wetu. Mola na Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi atuambia katika hadithi yake tuhifadhi ndimi zetu, kisha akatuambia wa hal yuktabu an-nasa fi nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, sadaqa Rasulullah. Mtume katika hadithi atuambia hawatotupwa watu katika moto kwa nyuso zao isipokuwa ni mavuno ya matamshi walokuwa wakitamka. Ittaqullaha fi aqwalikum wa af'alikum, mwogopeni Mwenyezi Mungu kwa kila mnachokisema. Wa fima tanshuruna wama tandhurun, ni kitu gani ambacho kwamba unachoki upload katika social media, jue ni kitu gani. Fa inna taqwa hiya al-ismatu min kulli fitna, kwa sababu kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kujilinda na kujihifadhi na kila fitna. Wanajatu min kulli zalal wa hiya al-miftahu lilkalami at-tayyib wal-amali as-salih, kwa sababu kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio ufunguo wa maneno mazuri na kufanya mambo yalokuwa mema. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mwogopeni Mwenyezi Mungu, muzungumze maneno yalokuwa yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mkizungumza mazuri atawatengenezea amali zenu, atawasamehe madhambi yenu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume basi ndio wenye kunali saada na kufaulu. Ahibati fillah, kuna watu ambao kwamba wao wapenda kueneza machafu kwa wale walioamini. Innal ladhina, imeanza na taukid ambayo kwamba ni maana mazito sana ya kuwa hakika wale ambao kwamba wapenda kueneza uchafu kwa wale walioamini, hawaenezi hivi hivi, bali yuhibbuna, wapenda, yani kule kueneza. Kuna watu ambao kwamba wakiingia katika hizi social media basi wao waona kutrend na wao waona kusikika kwa watu ni kutukana wengine, ni kusengenya wengine. Wale wenye kupenda kueneza uovu kwa wale walioamini, hakika hili ni jambo kubwa sana. Hadha innahu maradhun fil qalb hum yajiduna ladhatan wa sa'adatan fi ru'yati almujtama alamin wa huwa yatalawwath. Kuna watu wafurahi waone jamii imeingia kila aina ya uchafu. Sani'ul almuhtawa alhabit, yule mwenye kutengeneza content ambazo kwamba ni mbovu za wafundisha watu mambo mabaya, za eneza ubaradhuli, za kashifu watu, Zazungumza urongo, basi wajue bal dhalika liyaksiba almushahadat, hafanyi hilo isipokuwa ni kwa sababu ataka kutrend, ataka kusikika na kutangaa. Wale ambao kwamba yuhibuna an tashia alfahisha, wapenda kueneza jambo ambalo kwamba halikuzoeleka mpaka liwe litazoeleka. Kuna watu kutrend kwao ni kukaa uchi katika social media, mpaka watu wazoee kuona uchi sehemu ambazo kwamba haziruhusiwi kuonekana na watu wengine. Alkhataru laysa fi uqui alkhati'a sirran, hatari si kwa wewe ni content creator, wafanya mambo yako nyumbani kwako wajifita, hakuna anayekuona, lakini hatari ni fi tatbi'i alkhati'a, kufanya normalization, kukifanya kile kitu kichafu mpaka kio kitazoeleka kwa kila anaona kitu kawaida. Almuhtawa alhabit yuhawilu almunkara ila amrin mustasagh wa maqbul, zile content ambazo kwamba ni mbovu zabadilisha yale mambo ambayo kwamba zamani yalikuwa yakionekana ni machafu, sasa hivi yaonekana ni kitu cha kawaida. Zamani ilikuwa huwezi kuona mke na mume wakifanya uchafu hadharani, lakini sasa hivi ingia katika social media, kila mmoja ashindana na mwenzake vipi ataonesha uchafu zaidi katika mitandao ya kijamii. Alfahisha kullu ma adhuma qabhuhu min alaqwali wal af'al, jambo baya ni kila ambalo kwamba litakalokuwa ni ovu, sawa ni maneno kwa kuzungumza urongo na kusengenya, wal af'al, au kwa vitendo. Leo utaona watu wanaoyafanya ishara zile mbaya ambazo kwamba wanazifanya katika mitandao, basi huwezi kabisa ukiwa wewe na iman kutizama zile content kama zile. Laysa faqat fahishata zina bal tashmulu alqadhfu walkadhibu watanammur. Fahisha ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kuwa watu wanapenda kueneza machafu, si ya uzinifu peke yake, bal ni kila uchafu wa urongo. Kuna watu wao kuanzia asubuhi mpaka jioni kazi yao kuzungumza urongo katika social media. Kuna watu wao hawana shughuli nyingine isipokuwa ni kusengenya. Kuna watu hawana shughuli nyingine isipokuwa ni kudharau wengine katika mitandao ya kijamii, kisha baadaye wazirekodi zile clip, kisha baadaye wazisambaze. Mola asema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, yoyote mwenye kueneza na kupenda kueneza mabaya watakuwa na adhabu kali hapa duniani na kesho akhira. Adhabu dunya laysa faqat alhadd shar'i, adhabu ya duniani sio ile tunaoijua sisi ya kupigwa hadi peke yake, bal aidha aladhabu nafsi. Utapata wale ma content creator walioko katika TikTok wana matatizo ya kinafsi, ya kisaikolojia, kwa sababu yale wanaozungumza mabaya kuwazungumza wengine yanawaathiri katika nafsi zao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tulinde na kila mabaya. Yaishu fi qalaqin daim, utampata yule content creator anaotengeneza content mbaya mbaya, anaishi na wasiwasi na mabaiko kila siku. Sum'atuhu mulawatha, heshima hana, amekosa heshima kwenye jamii. Hayatuhu muttariba, maisha yake yametatizika. Leo akipata kula, kesho hapati. Hata akipata kula, basi kile anachokipata hakionei utamu, kwa sababu ameyabadilisha maisha yake kumridhisha Mwenyezi Mungu, akayafanya maisha yake ni kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watakuwa na adhabu ya akhira, wa huwa ashaddu wa abqa, adhabu duniani na kesho akhira, na adhabu ya kesho ndiyo kali zaidi kushinda hapa duniani. Wallahu ya'lam, Mola asema, Mola ajua, wa antum la ta'lamun, nyinyi hamujui. Msidhanie kuwa mnaoyafanya Mwenyezi Mungu hayajui. Ewe unao upload klipu zako katika TikTok, ewe unaingia live ukidhania kuwa baada ya ile live ndio yashaisha. Mimi nimezungumza nitakachokuzungumza, nimesengenya nitakavyokusengenya, nimetukana nitakavyokutukana, kuwa yamekwisha. Wallahu ya'lamu, Mwenyezi Mungu ajua, wa antum la ta'lamun, nyinyi hamujui madhara na maovu yale mnayofanya katika mitandao. Antum la ta'lamuna hajma ad-darar al-haqiqi, hamujui vipi yale mnayoyafanya na mnayosambaza katika social media. Anta tadhunnu annahu maqta TikTok, wadhania ni clip fupi sana ya TikTok. Muddatuhu daqiqa, pengine urefu wake hata dakika moja ni sekundi fulani tu. Lakinaka la ta'lamu kaifa yudammiru hadha al-maqta usratan, Lakini hujui kuwa clip unayoitengeneza inaweza kuvunja familia. Unapozungumza na kuwafundisha watu kufanya khiana baina mke na mume, kisha ukasambaza katika TikTok. Unapomdharau mzazi na kuambia watu wote wadharau wazazi wao, vipi unavyotengeneza jamii ambayo kwamba yenye haijitambulikani na haijielewi kwa kupitia klipu zako? Mwenye kutia shaka baina wanaoana, bwana usione hakuna mwanamume isipokuwa uchiti, hakuna mwanamke isipokuwa uchiti. Hizi ndizo lugha ambazo zinazotumika, wazifanya familia sasa kila mmoja ana wasiwasi, ni kweli mimi mke wangu si mwaminifu, ni kweli mimi mume wangu si mwaminifu, basi hata na mimi nikafanya nini? Nikaingia katika uzinifu. Kwa sababu watu wote wasema katika mitandao kuwa hakuna tena ndoa za uaminifu, basi na mimi nitaingia katika kufanya uzinifu. Haya ndio mafundisho yanayotoka katika social media. Wale watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watu wenye kumwelewa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wasema fil haqiqa yanshuru ma fi dakhili qalbuhu mudhlim. Yoyote mnayemuona anasambaza na kushare na kuforward habari ambazo kwamba ni mbaya katika jamii, za kufundisha watu mambo mabaya, ile ni taswira ya moyo wake ambayo kwamba ni mbaya. Msidanganyike na filter wanazozitumia katika TikTok, msidanganyike na makeup wanazozipaka, msidanganyike na utamu wa mazungumzo yao, kwa sababu wameyafanya yale, nyoyo zao ni mbovu. Qalbuhu mudhlimun fayuhibbu an yara alalama mudhliman mithlahu. Mtu yeyote mwenye kusambaza video mbaya na maneno mabaya kwenye jamii ni kwa sababu moyo wake una giza na anataka kusambaza lile giza lienee ulimwengu mzima. Almuhtawa alhabit huwa talawuthun ruhi. Content ambayo kwamba ni mbovu, hii ni spiritual pollution, ni vitu ambavyo kwamba vinaeneza uchafu katika jamii. Kama anna almasani tanfuthu ad-dukhana fatulawithu alhawa, kama vile viwanda vinatoa moshi mbaya vinaharibu hewa. Fa inna sunna'u alfahisha yabuthuna sumumahum, wale wenye kutengeneza content mbaya waeneza sumu zao. Fatulawithu alquluba waluqul, zikaweza kusababisha alqulub, nyoyo zichefuke na akili ziweze kuchefuka. Hum yakrahuna annaqa, wale wenye kueneza content mbaya mbaya na picha mbovu mbovu kwenye mitandao wanachukia sana usafi na uzuri. Alladhina yaishunahu almu'minun, ule uzuri ambao kwamba wanaoishi walokuwa na iman. Fayuhawiluna au fayuhawiluna tadmirahu, wanajaribu kuvunja kila yaliokuwa mazuri. Almuhtawa alhabit bilughati alasr. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, tuzungumze kwa lugha ya namba. Content creator ndiyo kiwanda kikubwa zaidi sasa hivi katika ulimwengu. Kuna zaidi ya watu bilioni 5, si milioni wala si bilioni 1. Kuna zaidi ya watu bilioni 5 wanaotumia mitandao ya kijamii ulimwengu mzima. Kwa uchache wale wanaotumia mitandao ya kijamii wanatumia masaa 2 mpaka masaa 2.5. Hiyo ni kwa uchache. Kuna watu 24/7 utawapata wako katika mitandao. Kila inapokuwa ile content inamfanya mtu aiangalie, basi ndio inavyotrend zaidi kushinda nyingine. Almuhtawa alhabit laysa mujarradu muzah au tasliya. Zile content za kuchekesha chekesha nyingine wanaziita ni jokes, si jambo ambalo kwamba la ku entertain peke yake, bal zina malengo mabaya. Kwanza, tastih alwa'i, wafanya watu wawe hawana fikra za ndani, fikra zao ni fupi fupi tu. Fala yaudu shabu qadiran ala tarkizi fi dirasati. Utapata sasa hivi vijana hawana uwezo tena wa kuconcentrate katika masomo yao. Kwa sababu gani? Wamezoea vitu short clip. Siku hizi kuna short clip. Ukiingia katika TikTok au ukiingia katika YouTube utapata pahali paitwa short clip. Zile short clip yani ni kitu kidogo ukitizame kwa haraka haraka. Watoto wetu wamekuwa pia kusoma hawawezi tena kusoma sana. Mtoto akiingia kwa class ataka mwalimu zile zile sekunde 30 ndio amsomeshe kwa kiasi hicho, na ilhali kuwa haiwezekani elimu kuijua kwa short clip. Au fi qira'atin safhatin min al-Quran, utawapata watoto wetu hawezi tena kusoma peji moja ya Quran.
Anakwambia Qur'ani yaboesha. La ilaha illa Allah. Qur'ani yaboesha? Kwa sababu hawezi tena kusoma zaidi ya laini 1, 2 mpaka 5. Zaidi ya laini 5 hawezi kuendelea. Hizi content zasababisha tafkika al-usar, familia za haribika, mke na mume imekuwa hakuna tena ndoa. Abra nashri al-khiyanati wa taskhifi dawri al-ab wal-um. Kwa kila mtu sasa hivi aonesha vipi yeye atatrend kwa kuonesha kwa yeye anamchiti mwenzake. Kila ukiwa wewe wachiti mke wako na wajisambaza au mume wako, basi ndio utatrend zaidi. Kumekuwa hakuna tena amani katika majumba. Vipi utamdharau babako? Vipi utamdharau mamako? Wewe fanya clip ndogo tu uoneshe unavyomdharau babako au mamako, kisha uupload katika TikTok. Humalizi dakika 5 isipokuwa utapata views au na like na share zaidi ya milioni 1 kwa sababu umemdharau mzee wako. Hadha huwa al-adhabu al-alimu fi dunya, hii ndio adhabu kali katika hii dunia. Alladhi tawaada Allahu bihi nashir al-fahisha, Mwenyezi Mungu ameahidi adhabu kali kwa kila yule ambaye kwamba anaeneza machafu. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tujiepushe na kueneza machafu. Mwenyezi Mungu atujalie tuhifadhi watoto wetu wasizame katika uchafu kama huu. Juzi kuna mmoja katika content creator maarufu sana amekufa, anajulikana na waingi sana. Na ubaya wa hizi vitu zinazoitwa TikTok, hata kama wewe kitu hutaki kukiona, ukiscroll utakiona. Si lazima utegue kama YouTube ujue mimi nitakuangalia topic fulani ndio ukiscroll utaona zinazofaa na zisizofaa. Basi huyu alokufa juzi, wale marafiki zake, ati marafiki zake, mtu huko katika mazishi yeye aisifu pilau alokula kwenye mazishi. Kweli ziko wapi imani? Wewe uko kwenye mazishi na msiba, wataka ku create content, basi warekodi kwa wewe wala pilau na waisifu, wasema mashallah, pilau ya huyu rafiki yetu ilikuwa tamu. Iko wapi imani? Huu ndio Uislamu tuliobakia nao sasa hivi. Watu wako katika makaburi, badala wazingatie kwa huyu twamzika leo na sisi tutazikwa kesho, tutatengeneza content kusudi watu wapate kulike, kwa sababu watu tupate views, tuweze kupata share na tuweze kuongeza followers wetu. Mwenyezi Mungu atutanabahishe, atujalie ni wale wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata yaliokuwa mabaya kujiepusha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.